Wachezaji tuko salama na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuikabili hiyo mechi ya kesho dhidi ya Simba. Maandalizi yetu yalikuwa mazuri na programu yetu ya mwisho ambayo tumeweza kuifanya imeenda vizuri na wachezaji wote wako salama na wana morali ya kutosha kuelekea katika mechi hiyo. Hivyo mashabiki wetu wa Geita wawe na imani na sisi kwamba tunaenda kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho.
Asante sana Captain, na sasa ni wakati wa wanahabari kuuliza yale ambayo mnadhani Captain hajaeleza. Karibuni sana na tafadhali sogea hapa ili sauti yako iweze kusikika vema.
Asante. Mimi swali langu kwako Captain ni kwamba mpo katika nafasi ya pili kutoka mwisho na mnakwenda kucheza na timu ambayo iko katika nafasi ya pili na ni bingwa mtetezi. Yeye anatamani kuendelea kutetea ubingwa wake na kuchukua pointi 3 kutoka kwenu, lakini nyie pia mnataka kuchukua pointi 3 kutoka kwao ili kuwasogeza juu zaidi. Nyie kama wachezaji, hii pressure mnaihandle vipi kwenye vyumba vyenu?
Asante. Binafsi sisi kama wachezaji hatuhofii kwamba hii ni tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo nayo inahitaji point. Sisi wenyewe pia tunahitaji point. Hivyo hatuna pressure kwa sababu tunachukulia ni mechi kama zingine ambazo tumeweza kucheza. Kwa sababu mechi zingine ambazo tulikuwa zinatuhitaji tuweze kupata pointi 3. Hivyo hata mechi ya kesho dhidi ya Simba inatuhitaji tuweze kupata pointi 3 ambao itatusogeza kutoka katika nafasi ambayo tupo na kwenda katika nafasi nyingine. Hivyo haitupi pressure si kwetu kwa sababu tunachukulia ni sehemu ya mpira na ni sehemu ya mechi kama zingine ambazo tulikuwa tunacheza.